Kuda dadeki. Oh, oh, oh. Oya, baba baba. Pashambe. Ah! Umepigaje hapo?
Kama kawaida yangu, nikinusa nikitupa ujue chafu, ila nikinusa nikilamba ujue tamu. Hii ya leo tamu, nimeipenda hiyo.
Oh. Oya. Huyu jamaa bwana. Ah! Yaani kaka kapita. Shwa!
Pashambe, heshima yako mkubwa wangu.
Nisikilize, kama unaona salamu mali, kamwamkie mama yako mzazi. Ila naomba nikwambie kitu. Nimekuangalia kwenye dira picha yangu, naonekana kijana unadharau sana. Umetukana ulivyotukana, umejimaliza ulivyojimaliza. Sasa sijui ni unakitafuta nini kwangu. Na kama ulivyokuwa unapiga kelele labda familia yako nyingi nimeiteketeza, basi hata wewe mwenyewe nina uwezo wa kukuteketeza kwa muda huu, kwa sababu nina jambo langu na nina shida zangu ambazo ndo muhimu zaidi kuhusu huyu mbwa huyu mpuuzi mpumbavu, kama ulivyokuwa wewe mpumbavu. Sasa hivi nafanya kazi moja ya huyu, ila nitafanya kazi nyingine ya pili kuhusu wewe. Wewe si unalalamika na kupiga makelele kama mkeo nimemtia msukule. Inawezekana ni kweli mkeo nimemtia msukule, ila sasa nikimaliza kazi yangu hii nitakufuata twende paka nyumbani kwangu, afu kanionyesha katika misukule yangu yupi mkeo. Na kama hujamuona mkeo, basi nafasi ya mkeo utaichukua wewe.
Ina maana tangu siku ilivyoniambia mpaka hivi leo mumeo bado hajarudi?
Shemeji, mume wangu hajarudi mpaka sasa, na nimejaribu kuomba msaada kila kona kwa marafiki zake, ndugu zake pia, bado sijapata msaada, ila nahisi kikubwa namuogopa tu Pashambe.
Du, kweli shemeji, huu mtihani. Naamini ipo siku mumeo atarudi.
Naamini hivyo shemeji, ipo siku mume wangu atarudi.
Wewe endelea kumwomba Mungu na usichoke, ipo siku mumeo atarudi tu.
Sawa shemeji, haina shida, Mungu yupo, atarudi mume wangu.
Mkuu, vipi, kuna shida?
Ndiyo, shida ipo, na mpaka unanuna kwenye hali kama hii, ujue kuna tatizo kubwa. Na bora nilivyokukuta hapa ili hii kesi uisikilize. Hata kama nikiamua kufanya maamuzi mabaya, sitaki lawama.
Melisiana, nahitaji kujua kwa nini maji ya kuoshea maiti hayajapatikana ikiwa nyinyi ndio mlikuwa wahusika wakubwa kuosha ule mwili. Shida nini?
Mkuu, nadhani wewe mwenyewe unajua. Hujawahi kuniagiza jambo lolote mimi nikashindwa kulitekeleza. Ila tulipokuwepo pale msibani, kila kitu tulifanya kwa wakati. Lakini cha kushangaza, Amina ndio alikuwa ameleta shida. Baada ya kuchukua yale maji, Amina aliamua kuyamwaga yale maji. Alafu mwisho wa siku, yeye Amina ndio aliwahi kuja huku kwako. Mimi niliingiwa na hofu. Nikahisi hata nikija huwezi kunisikiliza kwa chochote zaidi ya hukumu tu. Na ndio maana nilikuwa najificha ficha mara kwa mara.
Kayamwaga? Ima, umesikiliza maelezo?
Namsikia anachoongea akiingia akilini.
Sasa hapa nashindwa kujua nani mkweli, kwa sababu hata Amina katoka hapa hapa kuniambia kama huyu Melisiana ndo amefanya zoezi kwa gumu. Melisiana naye ananiambia Amina ndo kafanya zoezi kwa gumu. Sasa hapa mimi naona kama nachanganyikiwa, ila sio kesi kubwa. Baadaye nahitaji kikao, hapo ndo tutamjua nani mkweli nani muongo, na nikimgundua mbaya wangu basi nitafanya maamuzi makubwa sana. Ima, sitaki lawama. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Madam, madam. Mlionana na huyu?
Nimemkuta, tumeonana na yeye ndio alonikaribisha.
Ila una kumbukumbu naye, unamkumbuka vizuri?
Nilimsahau kidogo, ila baada ya maelezo nikamkumbuka.
Sawa, mshirika mwenzetu, tegemea tutakuwa naye kila muda kwenye kazi zetu. Haya, wewe Linda. Bwana Ima,
Ndio mkuu.
nimekuita pembeni hapa, mimi nina dili langu. Ndio maana nimekuita pembeni ili tuzungumze vizuri. Nina dili ya kupeleka sehemu misukule 6 inatakiwa, na kila msukule mmoja thamani yake sawa na milioni 1. Kwa misukule 6 sana milioni 6. Posho yako unajua unaipataje? Posho yako unaipata kwenye msukule huu mmoja. Ina maana katika milioni 6 mimi utaniletea milioni 5. Ninachokuomba Ima, asijue mshirika wetu yoyote yule katika jambo hili, na kuamini wewe. Na nikisikia kwa mtu ujue wewe ndio utakuwa umesema, na adhabu zake zitakuwa kali. Nadhani unanijua vizuri roho mbaya nilokuwa nayo. Haina haja kukuhadisia sana. Na angalia njia za kupita, njia zingine ngumu. Jitahidi pale kwa Sefu Magenge, yule Sefu Magenge wanamuita mwenyekiti Mbagala Kingugi kwa Dumbalume, eneo lake usipite. Ile eneo sio zuri kabisa. Ila pitia huku, kuna mzee mmoja anaitwa mzee Mtumwa, natakiwa upite. Hiyo ndo njia ambayo nakuchagulia. Kanifanyie kazi yangu kwa uhakika. Nakuamini Ima. Sawa?
Na kuhakikishia mkuu, sitaongea kwa mtu aina yoyote na hilo dili hilo, hata ukinipa sasa hivi nalifanya mkuu.
Twende tukaendelee na story na madam ili asijue nini kinaendelea.
Sawa mkuu.
Melisiana mpenzi wangu, mbona umeniitia mazingira haya na sio kawaida yako wewe kuniita mazingira haya? Kuna kipi labda kimekukuta mpaka mimi unaniitia mazingira haya?
Mwenduko, mimi kukuita hapa au kukuita eneo hili hapa, nimeona ni eneo salama kwa upande wangu na upande wako pia. Na pia kuna tatizo na ndio maana nimekuita hapa. Kabla ya yote, labda tu nikwambie, nakupenda sana Mwenduko. Hapo awali nilikuwa napima kina cha maji kwa mguu, lakini hatimaye nimezama. Na kupitia upendo wangu kwako, nimeona niwe muwazi juu yako. Mimi nina maadui wengi sana, tena wananiandama, na ndio maana sikuweza kukuitia kwangu, kwa maana wangetufata. Na hata kama ningekuja kuzungumzia kwako, ningekusababishia matatizo.
Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere mama kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere mama kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere.
Kwanza nashukuru sana, mko wengi ila hamjatimia. Nilitegemea kikao changu kama mngetimia, ningeongea kila dukuduku langu ambalo liko moyoni, ila imeshindikana kwa sababu naona kuna baadhi ya watu hakuna, na kwa bahati mbaya hao watu ambao hawapo ndio walikuwa agenda kubwa kwenye hiki kikao. Mtu ambaye nadharura naye ni Ima peke yake. Sasa basi, hatuwezi kufanya kitu chochote kwenye hiki kikao kwa sababu Melisiana hayupo. Kama angekuwepo Melisiana, ningekuwa na mengi ya kuzungumza kwenye hiki kikao, ila kwa kuwa hayupo, nauziba mdomo wangu. Ila kwa leo naomba heshima itawale kwa ajili ya mgeni mpya. Huyu ni mshirika mwenzetu, ametokea huko Simbawanga. Nitamtumia kwa kazi hii moja kama kimvuli changu, ili kwa ajili ya kufanya kazi zangu. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Nani alikuwa anaimba?
Mimi hapa mkuu. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere. Wepashambe nigolele gumoto kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere kusenze kusenzegere.
Asante kwa burudani. Nyie wengine wote mnaweza mkaenda, ila Amina, baki na mazungumzo na wewe.
Umekuwa unajiweza, kiburi, jeuri au unayaweza, na ndio maana ukaamua kufanya usaliti. Umeishi mimi siyawezi eh? Ungetaka nifanye mambo yangu iwe kubwa kama fenesi. Sijajua naitaka ipi, ila sawa, kitu ambacho umekifanya sawa na kunitia aibu, na siwezi kulizika mimi kupata aibu. Amina, mtaka vyote ukosa vyote, ila jitahidi, kuna muda nitakiwa upate hata kimoja ili maisha yako yaende. Na kuheshimu, na wewe natakiwa uniheshimu. Heshimu heshima. Mimi akili mbaya nimelisi kwa mama, ila mama alishindwa kuzitumia, sasa nazitumia mimi. Umenikera wewe, umeniuzi sana, ila hujajua tu ujinga uliofanya wewe na Kabi, mimi nimeuona kwenye dira picha yangu. Sasa